Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo ambalo Harmonize ameamua kutangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ilivyokuwa ada bwana, ni kwamba kijana atakuwa na show mbili. Show ya kwanza kabisa itafanyika Mtwara. By the way, hii ni show ambayo nadhani mwaka jana haiku happen, haikutokea hii mwaka jana kuja mwaka huu. Lakini mwaka huu bwana, ni kwamba Harmonize ameamua kwenda kutoa shukurani kwao kule kusini mwa Tanzania, nazungumzia Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Na huko ni kwamba Harmonize ameamua kwenda kwa lengo moja tu la kwenda kuperform. Ha? Kama ilivyokuwa kawaida ni kwamba kila mwishoni mwa mwaka huaga Harmonize anaendaga Nangwanda Sijaona kwa ajili ya kwenda kufanya show kama vile kutoa shukurani, kwa sababu yeye ni mtu wa Mtwara, kwa hiyo huaga anaendaga pia kuwaburudisha wananchi wa Mtwara. Umeona bwana eh? So show inakwenda kwa jina lile lile Tukaijaze Nangwanda katika uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara mnamo tarehe 31 Disemba mwaka huu hapa 2024. Umeona eh? Yeah. So ameandika hapa Harmonize kwamba ikakupoteka kalipambi lile. Ameandika hivyo, nadhani hiyo ni kwamba hiki ni Kiruga hiki Kimakonde. Ameandika kwamba ikakupoteka kalipambi lile. Maana yake bwana, kwa mimi ninavyoelewa, hakuna kuzubaa, ni kupambana. Mimi mwenyewe Makonde vile vile. So hapa Harmonize baada ya kuandika hivyo akasema kwamba nashusha, amesema kwamba nashusha wanangu wote kabisa, wasanii, waigizaji, wacheza mpira, mashine zote za mjini, naenda kuwaonyesha home tarehe 31 mwezi wa 12 Nangwanda. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba anafanya show Nangwanda mnamo tarehe 31 ambayo itakuwa ni siku ya mkesha wa mwaka mpya. Umeona? Lakini ukiachana na hilo vile vile ni kwamba Harmonize ametangaza pia show yake nyingine ambayo itatokea kule pande za Arusha. Umeona bwana eh? Ehe, kutakuwa na show Arusha, lakini pia ana show Uganda. Umeona, yani Harmonize ana show sehemu tofauti tofauti hizi hivi karibuni kuanzia tarehe 28, na hii ni baada tu ya Christmas by the way. So Harmonize ametangaza hizo show zake kadhaa kuhusiana na hiyo, ndo ratiba yake kwa mwaka huu. Sasa kitu ambacho amekuja kukizungumza kingine ambacho kimeibua controversy, ambapo inaonekana kwamba kama vile Harmonize amejaribu kudokeza kuhusiana na tukio ambalo limemkuta Diamond Platnumz kule Kenya baada ya kufanyiwa fujo katika show yake na Willy Paul. Willy Paul ameanzisha fujo kupelekea Diamond kuona vurugu na kuto kupanda jukwaani kutokana na issue ya usalama. Sasa kwa upande wa Harmonize, yeye ameweka rai, umeona eh? Kwa sababu ana show hivi karibuni Uganda ndani ya mwezi huu huu kabla ya mwaka hujapinduka, na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posta ya show hiyo, kisha akaweka pale viingilio na sehemu ambazo zitatokea kama vile kuna Mvara Road pamoja na Saleh Ground, ndipo sehemu ambapo show zitakapo happen hizo za Harmonize Arusha na Uganda. Sorry, hii ni ya Uganda, sio Arusha, ni Uganda. Umeona sehemu inaitwa Arua City. Tarehe 28 Disemba ndipo Harmonize ataenda kuperform, yani siku kama tatu baada ya Christmas Disemba hii. Sasa Harmonize ameandika kwamba Uganda team no excuses coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi, mwambieni kabisa atapigwa. Harmonize ameanza kwa kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kama Kenya tunafahamu kwamba msanii mkorofi mkorofi Kenya ni Willy Paul aliyefanya fujo mpaka Diamond kushindwa kuperform. Sasa kwa upande wa Uganda, Harmonize ameshaweka rai kabisa kwamba ndugu zangu wa Uganda, nakuja, team no excuses is coming. Kwa sababu Diamond ameshindwa kuperform kwa sababu ya hizo excuses za ugomvi. Naona hapa kuna vijembe vile vile Harmonize amevitupa kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini akaendelea kwa kusema kwamba Uganda, kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi, mwambieni atapigwa, mwambieni kabisa atapigwa, na kamata natia vibao, show itafanyika then tutakutana polisi, hakuna wa kunizuia kuimba. Umeona bwana, Harmonize amesema hivyo kwamba hakuna wa kunizuia kuimba, labda mwenyewe President Museveni. Very good man, see you there Banange. Ameandika hivyo Harmonize kwamba Harmonize yeye ameweka rai kabisa kwamba kama kuna msanii mkorofi mkorofi ajue atapigwa makofi, show itaendelea, tutakutana polisi. Umeona eh?
Kwa sababu hii issue imeshatokea Kenya. Umeona Kenya wamefanya fujo, Willy Paul kaleta fujo, Diamond akashindwa kuperform. Sasa Harmonize ametoa kabisa rai kwamba iwapo kama kuna msanii yoyote yule mkorofi Uganda anaenda kuperform tarehe 28, ajue kabisa atapigwa na show itaendelea, watakutana polisi. Na Harmonize amesema kabisa kwamba hakuna mtu wa kumzuia yeye kufanya show, labda rais mwenyewe Museveni ambaye ni rais wa Uganda. Kama tunavyoelewa kwamba Museveni ndiye anaongoza nchi ya Uganda kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Museveni ndiye anayeweza kumzuia Harmonize kuperform na sio msanii mwingine yeyote iwe kwa pale Uganda. Hatujajua Kenya kama Harmonize akipata show Kenya tuone itakuwaje, lakini kwa Uganda ameshatoa hiyo rai kwamba kama kuna msanii mkorofi ajue kabisa akileta mambo aliyofanya Willy Paul Kenya kwa Diamond, ajue kabisa kwamba kwa Konde atapigwa makofi, show itaendelea, kesho watakutana polisi. Na hiki kitu kilisha kufanyikaga Kenya, nadhani utakuwa unakumbuka Eric Omondi alikulaga ngumi. Huyo ndo bad boy Konde Boy. Eric Omondi bwana alishakulaga ngumi bwana, kama unakumbuka vizuri, na akapasuka mdomo. Kwa sababu ya vitu kama hivyo. Harmonize huaga atakagi mambo ya kijingajinga, masiara ya hapa na pale, yeye huaga hana. Diamond yeye ni mtu wa kutunza brand kwa sababu ni very expensive, lakini Harmonize bwana, yeye bwana, ukileta mambo ya ajabu anakupa za uso, unapasuka mdomo, unameza damu, then mnakutana polisi. Umeona bwana, na hicho kitu alishawahi kufanyiwaga Omondi. Eric Omondi bwana alitakaga kumzunguka Harmonize. Harmonize akaona vitu havieleweki, akampiga ngumi mbele ya askari. Umeona bwana? Kwa hiyo ametoa pia rai, ametoa kabisa rai mapema kabisa kwamba yani kama the way gari lafanya fujo uone linavyokujaga, unashangaa tu wauni washatambaa mtaani, alafu gari ndo unaliona. Kwa hiyo Harmonize naye pia ametoa hiyo rai kwamba wajiandae, kama kuna mtu mkorofi ajue kabisa atamkuta mazito, atakutana nayo ya uso. Bwana, alafu show itaendelea. So kuna watu hapa wamekuja kuweka comment. Dulayo amesema kwamba bwana, ila Konde Boy anajikutaga Van Damme kabisa, kumbe ni J Plus wa misukosuko. Kwa mtu ameandika hivyo. Shafi Branda anasema kwamba bwana, umeshawatisha wasanii wa huko bwana, hapo hawana cha kusema. Umeona bwana? Ni kwamba Harmonize bwana ndio hivyo ameamua aweke hilo swala clear. Okay, kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti pia kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba kuelekea kwenye show ya Star Harmonize huko nchini Uganda, amewachimba mkwara kabisa wasanii wa Uganda kama kuna tabia za ukorofi katika wakitaka kuharibu show yake kama ilivyotokea kwenye show ya Diamond Platnumz nchini Kenya. Msanii huyo atachezea makofi na show itafanyika, huku akisema kuwa hakuna wa kuzuia show yake nchini humo isipokuwa rais tu wa Uganda. Harmonize amezungumza hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.